Asante, tunaweza kuketi chini.
No tũikare thĩ.
Mungu wa upendo,
Ngai wa moya mũrathime mũno Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu. Tunamfurahia Bwana sana kwa sababu tuko ndani ya mwaka mpya.
Nĩ tũrakenera Ngai mũno Nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Tumejaliwa.
Nĩ tũteithĩtio.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejaliwa na Jehova.
Nĩ tũteithĩtio nĩ Jehova.
Mungu ametusaidia.
Ngai nĩ atũteithĩtie.
Tumeuona mwaka mpya.
Nĩ tuonete mwaka mwerũ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amina.
Na haswa Jumapili ya kwanza, siku ambayo Bwana ameandaa ili ya kwamba anene nasi, atusaidie katika jina la Yesu.
Na makĩria kiumia kĩa mbere, mũthenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩgetha arie na ithuĩ, atũteithie Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nataka uelewe ya kwamba mwaka kama huu hauwezekani bila neno la Mungu.
Nĩngwenda ũmenye mwaka ta ũyũ ndũngĩhotekeka Gũtarĩ kiugo kĩa Ngai.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na hatuna mahali pengine sisi hupokea neno isipokuwa kwa Biblia, kwa sababu Biblia ndilo shamba la Edeni la wenye haki.
Na tũtirĩ na handũ hangĩ ithuĩ twamũkagĩra kiugo tiga kuma kwĩ maandĩko, nĩ tondũ maandĩko nĩguo mũgũnda wa Edeni Wa arĩa athingu.
Eh?
Amen.
Mwaka wetu mzima uko ndani ya neno.
Mwaka witũ mũgima wĩ thĩinĩ wa kiugo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So tunapofungua Biblia tunaingia kwa Edeni yetu, tunapokea kile Bwana ametujalia.
Tukĩhingũra maandĩko nĩ tũingĩraga Edeni itũ, Tũkamũkĩra kĩrĩa Ngai atũhete.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Wacha nikwambie leo kuna neno la Mungu la maisha yako kwa Biblia.
Reke ngwĩre ũmũthĩ kwĩna kiugo kĩa Ngai kĩa mũtũrĩre waku Thĩinĩ wa maandĩko.
Eh?
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Usingoje mahali pengine ambapo utapata msaada isipokuwa katika neno.
Ndũgeterere handũ hangĩ harĩa ũkuona ũteithio Tiga kũrĩ kiugo kĩa Ngai.
Injili ni nguvu za Mungu zinazoleta wokovu kwa wanaoamini.
Kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrehaga ũhonokio Kũrĩ arĩa metĩkĩtie.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Maana pale mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa na Bwana, neno lilikuwa Bwana, na alikuwa pale mwanzo pamoja na Bwana.
Nĩ tondũ kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na kiugo, kiugo kĩarĩ na Mwathani, na kiugo kĩarĩ Mwathani, na arĩ o kĩambĩrĩria Hamwe na Ngai.
Na Biblia inasema hakuna chochote kilichoumbwa pasipo neno.
Maandĩko makauga gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩombirwo Hatarĩ kiugo. Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Hii Biblia wapendwa, ndiyo Edeni yetu.
Bibilia ĩno Nĩyo Edeni itũ.
Jifundishe kuingia kwa neno Biblia, kutafuta maisha yako.
Wĩrute kũingĩra kiugo-inĩ arĩ kĩo maandĩko, Gũcaria mũtũrĩre waku.
Your life is in the word.
Maisha yako yamo katika neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is our Eden.
Hii ndio Edeni yetu.
Hapa kuna neema
Haha hena ũtugi Wa kũgarũra mũtũrĩre.
ya kubadilisha maisha. Tunaposikia neno la Mungu leo, halijatoka mahali pengine,
Rĩrĩa tũkũigua kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ, gĩtiumĩte handũ hangĩ,
hapa.
Thĩinĩ wa kiugo.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Na kwa hivyo tunaliamini na tunajua litaleta mabadiliko katika maisha yetu.
Nĩ tũgĩtĩkĩtie na nĩ tũĩ nĩ gĩkũrehe ũgarũrũku Thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ.
Kile unahitajika ni kuliamini.
Kĩrĩa kĩrabatarania Nĩ gũgĩtĩkia.
Wapendwa, ni kuombe neno la mwaka sio tabia.
Mwendwa, ngwĩhoya kiugo kĩa mwaka Ti mũtugo.
Amen. Sio tabia, ni neema.
Ti mũtugo, Nĩ ũtugi.
Unajua Mungu anajua inaweza kuwaje.
No ũrigwo gũgũthiĩ atĩa.
No nĩ ũndũ ũrĩa kũngĩhana.
Unaweza ona vile itakuwa Tukienenda mwaka bila neno.
Tũngĩthiĩ mwaka tũtarĩ na kiugo. Asifiwe Yesu.
Amen.
So tunaingia ndani ya mwaka tukiwa na neno, tukiwa na lile Bwana amesema.
Tũraingĩra thĩinĩ wa mwaka twĩna kiugo, Twĩna ũrĩa Ngai augĩte.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Na tunaliamini hilo neno, na wakati shetani atatuinukia, hili neno litapiga vita vyetu.
Na tũgetĩkia kiugo kĩu. Na hĩndĩ ĩrĩa caitani egũtũkĩrĩra, kiugo kĩu nĩ gĩkũrũa mbara citũ.
Ah, kwa sababu ni neno la Mungu.
Amen. Nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua jambo moja nimegundua, kama vile wewe ndani ya nyumba yako,
Ũndũ ũmwe menyete, o ta ũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku wĩna kĩrĩa wendaga, ũrĩaga kĩrĩa ũkwenda, ũkaingĩra fridge-inĩ kana ũkaingĩra drawer Na ũkaruta kĩrĩa ũkwenda.
wewe hula kile unataka, unakula kile unataka, unaingia kwa fridge ama unaingia kwa drawer na unatoa kile unataka. Hivyo ndivyo ilivyo kwa neno.
Ũguo noguo kũrĩ kiugo-inĩ.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wapendwa, let me tell you something.
Endwa, Nikwambie kitu.
Every word here can fight your battles.
Kila neno hapa Litapigana vita vyako.
There is no any specific way ya kutafuta neno.
Hakuna njia nyingine special Ya gũcaria kiugo.
Everything here for our Asifiwe Yesu.
Kila kitu hapa ni kwa ajili ya msaada wetu. Amen.
Kuna njia ya kusema kwamba ndio njia ya kiroho sana ya kutafuta neno.
Gũtirĩ njĩra tũngiuga ya kĩroho mũno ya gũcaria kiugo.
Everything here.
Kila kitu hapa ndio.
Ah. Ukiingia tu kwa hii Biblia, anything you believe in it, it becomes your portion.
Ũngĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, chochote unaamini ndani yake Kinakuwa sehemu yako.
So jifundishe kupokea kutoka kwa hii
Wĩrute kwamũkĩra kuma kiugo-inĩ.
Sababu hapa ndipo msaada ulipo.
Nĩ tondũ haha nĩho ũteithio witũ ũrĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu.
Na nĩ ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho.
Tulikuwa hapa tukaruka mwaka na tunamfurahia Bwana sana ya kwamba ndani ya mwaka huu Bwana pia ametutumia neno, na ninaomba kwa jina la Yesu, mpendwa, ninakuombea, pokea hili neno.
Twarĩ gũkũ tũkĩrũga mwaka na tũgakenera Ngai mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ Mwathani nĩ atũtũmĩire kiugo. Na ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwendwa, nĩ ndĩrakũhoera, Amũkĩra kiugo gĩkĩ.
Reke ngwĩre mũrata wakwa, Amũkĩra kiugo gĩkĩ.
Nikwambie rafiki yangu, Pokea neno hili.
Reke ngwĩre yagĩtũmĩte tondũ nĩ ũrĩa mwaka ũkũhana.
Nikwambie Mungu amelituma kwa sababu ya vile mwaka utakavyokuwa.
Unajua ni Mungu peke yake amesafiri mwaka mzima.
Nĩ Ngai we mwene Ũthiĩte mwaka mũgima.
Eh.
Ndio.
Mungu ameenda mpaka Disemba, amerudi mpaka Januari, akaleta neno.
Ngai athiĩte nginya Disemba, agacoka Januari, Akarehe kiugo.
So neno hili lina uwezo wa kushughulikia kila maeneo ya mahitaji ya maisha yetu mwaka mzima.
Kiugo gĩkĩ kĩna ũhoti wa kũrora maũndũ mothe ma mabataro ma mĩtũrĩre itũ Mwaka mũgima.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu cha Zekaria, hilo ndilo neno ambalo Bwana alinena nasi kupitia nabii wetu Bishop Daktari Makariuki, Na kwa sababu we operate in the same spirit,
Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaraya, nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie na ithuĩ kũgerera mũnabii witũ Bishop Daktari Makariuki. Na kwa sababu tunafanya kazi katika roho moja, tunashukuru Mungu zaidi kwa sababu ametupe neema kwamũkĩra kiugo gĩkĩ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
we thank God so very much ya kwamba ametujalia kulipokea hili neno katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba katika aya ya 12, Zekaria 9.
Maandĩko makauga ũũ thĩinĩ wa mũhari wa ikũmi na kerĩ, Zekaria nĩ 9.
Zekaria ni kitabu cha pili mwisho,
Zekaria nĩ ibuku rĩa kerĩ kuma mũico.
the second last kutoka kwa cha Old Testament.
Ibuku rĩa kerĩ mũico Kuma ibuku-inĩ rĩrĩa Old Testament.
Kabla ya Malaki.
Ũtanakinya Maraki.
Asifiwe Yesu.
Amen.
So huwezi sumbuka kutafuta, iko tu hapo karibu.
Ndũngĩthĩnĩka gũcaria, O hau kũrigania na Maraki.
Mlango wa 9 aya ya 12, Biblia inasema ya kwamba return to the stronghold, you prisoners of hope, even today I declare that I will restore double to you.
Mũrango wa 9 mũhari wa ikũmi na kerĩ. Maandĩko makauga, Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Return to the stronghold,
Irudieni ngome,
you prisoners of hope, for today I declare that I will restore double
enyi wafungwa wa tumaini, kwa kuwa leo natangaza ya kwamba nitarejesha maradufu Kwako.
to you. Na kwa hivyo Bwana akasema ya kwamba 2026 ni mwaka wa mavuno maradufu,
Ngai akauga mwaka wa 2026 nĩ mwaka wa magetha maita merĩ, Mavuno maradufu.
double harvest. Bwana asifiwe.
Amen.
It is an year of double harvest.
Ni mwaka wa mavuno maradufu.
But every promise from God
Na kila ahadi yake Mungu Ina masharti yake.
has conditions. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Wakati ninasoma haya maandiko, ninaangalia hiyo sehemu ya mwisho.
Rĩrĩa ngũthoma maandĩko maya, Ngarora gĩcunjĩ kĩa mũico.
Today I declare that I will restore double to you.
Hata hivi leo ninatangaza Ya kwamba nitakurejeshea maradufu.
So double harvest is a declaration that has come from the Lord.
Mavuno maradufu ni tangazo Ambayo imetoka kwa Bwana.
There's nothing you can do to receive double harvest the Lord has promised.
Hakuna kitu unaweza fanya kupokea mavuno maradufu Wakati Mungu amesema rudi Kwenye ngome.
But he says, return to the stronghold. So your work, kazi yako ni kurejea kwa ngome.
Neno letu, wĩra waku nĩ gũcoka Kĩhitho-inĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rejeeni kwa ngome,
Cokai wĩhitho-inĩ,
nyinyi awafungwa wa neema,
inyuĩ ohwo a ũtugi, Ohwo a kĩĩrĩgĩrĩro.
wafungwa wa tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu leo ninatangaza.
Nĩ tondũ rĩu ndĩrauga ũũ, mavuno maradufu ni tangazo Ambayo iliyo na kanuni.
So double harvest is a declaration, but it has a principle. And the Bible says return.
Maandiko yasema rudini.
So this is to say double harvest is somewhere.
Hivi ni kusema mavuno maradufu Iko mahali fulani,
It is at a particular place.
Iko mahali fulani, Haiko kila mahali.
It is not everywhere. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inaposema rudi ama rejea, na kwa sababu kuna mahali unahitajika,
Maandiko makiuga cokerera, Kwĩ handũ ũrabatarania,
kuna mahali lazima uwe ili mavuno yapatikane.
kwĩ handũ no nginya ũkorwo ho Nĩgetha magetha monekane.
So Biblia inasema rejea ili uweza kupokea, You must return and you must be a prisoner of hope.
Maandiko makauga coka nĩgetha wamũkĩre. Lazima urudi Lazima uwe mfungwa wa tumaini.
Every prisoner of hope that will return to the stronghold will receive the declaration.
Kwa kuwa kila mfungwa wa tumaini ambaye atarudi kwenye ngome Atapokea tangazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, tunapoangalia neno la Mungu, Biblia inasema rejea
Tukirora kiugo kĩa Ngai, maandĩko makauga cokerera Thĩinĩ wa wĩhitho.
katika ngome. So hii ngome lazima pawe ni mahali ipo na msaada.
Wĩhitho ũyũ rĩ, no nginya hakorwo nĩ handũ Hena ũteithio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima pawe ni mahali ukifika mambo yanabadilika.
No nginya akorwo nĩ handũ wona wakinya Maũndũ makagarũrũka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema rejea na utapokea.
Maandĩko makauga cokerera Na nĩ ũkwamũkĩra.
Rejea na utapata.
Cokerera Na nĩ ũkuona.
So hii ngome The stronghold.
Kiugo gĩkĩ Wĩhitho, wĩhitho Lazima pawe ni mahali.
must be a place. Lazima pawe ni mahali ambapo pako na msaada.
Lazima pawe ni mahali Harĩa hena ũteithio.
Sasa ngome ni mahali pa strength ama nguvu.
Wĩhitho rĩ Nĩ handũ harĩa hena hinya.
When we speak about a stronghold, we are speaking of a place of strength.
Tukinena kuhusu ngome, Tunanena kuhusu mahali pa uwezo.
Mahali pana uwezo.
Handũ hena ũhoti.
Tunaongea kuhusu mahali pa ulinzi.
Tũraria igũrũ rĩgiĩ handũ hena ũgitĩri.
A place of safety, protection.
Mahali pa usalama, Ulinzi.
It is a place of control.
Ni mahali pa kuelekezwa na kuthibitishwa.
Bwana Kuelekeza, mahali pa mamlaka.
Handũ hena wathani.
And therefore we must understand what is a stronghold.
Lazima tuelewe Na tuenende kwenye ngome.
Basi tujue ngome ni nini. Bwana asifiwe.
Tumenye wĩhitho nĩ kĩ. Amen.
Ngome ni nini? Maana Biblia inasema rejea katika ngome.
Wĩhitho nĩ kĩ? Nĩ tondũ maandĩko marauga Coka wĩhitho-inĩ.
Bwana asifiwe.
Yes.
So ngome ni nini?
Wĩhitho nĩ kĩ?
Jambo moja nimegundua ni ya kwamba kuna ngome
Ũndũ ũmwe menyete nĩ atĩ kwĩna wĩhitho thĩinĩ wa ũthamaki wa kĩroho, Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma wĩhia.
katika ulimwengu wa roho, katika maeneo ya uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
There are evil strongholds.
Kuna ngome za uovu.
Mahali Biblia inasema we must pull down every stronghold.
Harĩa maandĩko marauga Lazima tuweke chini kila ngome za uovu.
But we have realized in the scripture
Na katika maandiko
there are good strongholds.
Kuna ngome nzuri. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa maandiko inasema ya kwamba let us look at what are strongholds
Maandĩko makauga tutazame tuone ngome ni nini,
or what is God saying when he is mentioning strongholds.
ama Mungu anasema nini Akitaja jina hili ngome.
Zaburi 18.
Zaburi 18.
Zaburi 18.
Zaburi 18.
Restore to the stronghold because your place of double harvest
Rudi kwenye ngome, kwa sababu mahali pako pa mavuno maradufu Iko katika ngome.
is at the stronghold. Bwana asifiwe.
Amen.
And not all strongholds are demonic.
Si ngome zote ni za kishetani.
Hallelujah.
Amen.
Stronghold, Psalms 18.
Zaburi 18.
Nisomee.
Mstari
Psalms 18 and verse 2.
Inasema, Bwana ni jabali langu na boma yangu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
The Lord is my rock, my fortress, my deliverer, my God, my strength, in whom I will trust, my shield, and the horn of my salvation, my stronghold.
Bwana ni jabali langu, my boma langu, mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, yule ninayetumaini, ngao langu na pembe ya wokovu wangu, Ngome langu.
Hallelujah.
Amen.
So the Lord is our stronghold.
Bwana Ndiye ngome letu. Hallelujah.
So when the Bible says return to the stronghold,
Maandiko ikisema rejea na urudi kwenye ngome, inasema Rudi kwake Bwana.
it is saying return to the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana ndiye ngome yetu, na ngome ni mahali pa wokovu, ni mahali pa uwezo,
Mwathani niwe wĩhitho witũ. Wĩhitho rĩ, nĩ harĩa hena ũhonokio, nĩ harĩa hena ũhoti,
ni mahali pa msaada.
Nĩ harĩa hena ũteithio.
So tukiingia kwa ngome tutavuna maradufu.
Twaingĩra wĩhitho-inĩ Nĩ tũkũgetha maita merĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema Bwana ndiye ngome yetu.
Maandĩko makauga Mwathani Nĩwe wĩhitho witũ.
Bwana ndiye ngome yetu.
Mwathani nĩwe wĩhitho witũ.
He is our stronghold.
Yeye ndiye ngome letu.
So that is to say, return to the
Ni kusema hivi, Rudi kwenye ngome.
Then we are returning to the Lord.
Hivyo tunamrudia Bwana.
Tunamrudia Bwana aliye nguvu zetu.
Tugacokerera Mwathani Ũrĩa we nĩwe hinya witũ.
Let me tell you something.
Nikwambie kitu.
There is no harvest without God.
Hakuna mavuno Bila Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mavuno maradufu
Gũtirĩ kũgetha maita merĩ Na gũtirĩ njĩra ya mũkato.
na hakuna shortcut. We must receive a double harvest
Lazima tupokee mavuno maradufu Kupitia Mungu.
through God. So the Bible says He is our stronghold.
Maandiko yasema Yeye ni ngome yetu.
And as the Bible speaks of the stronghold, Biblia inasema He is my strength.
Na kama vile maandiko yanavyosema kuhusu ngome, maandiko makauga Yeye ni nguvu zangu.
So the stronghold is described by the every other word.
Ngome inaelezewa Na neno lingine ni mwamba wangu, ni ngome yangu, ni mwokozi wangu, ni nguvu zangu, ni tumaini langu, ni ngao langu, wokovu wangu, Ngome langu.
He is my rock, my fortress, my deliverer, my strength, my trust, my shield, my salvation, my stronghold. So a stronghold is a place of salvation.
Ngome Ni mahali pa wokovu, Ni mahali pa nguvu, ni Mahali pa ukombozi, ni mahali utaenenda Na ukombolewe.
It's a place of strength. It is a place of deliverance. There is a place you can go be delivered. So God is our stronghold.
Mungu Ndiye ngome letu.
And the Bible says in Psalms 144,
Na maandiko yasema katika Zaburi 146, Zaburi 146.
Psalms 144. Let's read verse 2 again.
Tusome mstari wa pili tena.
Psalms 144.
Zaburi 146.
Tusomewe
Aha. Wacha nisome.
Aya ya pili.
Aya ya pili inasema ya kwamba nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
144.
All right.
144. Start from verse 1.
One.
Blessed be the Lord, my rock, who trains my hands for war and my fingers for battle, my loving kindness and my fortress, my high tower and my deliverer, my shield and the one whom I take refuge, who subdues people under me.
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu na anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana, mhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu niliyemkimbilia, huwatiisha watu wangu chini yangu.
So my stronghold, Bible says, who subdues people under me.
Ngome langu, Yule anayetiisha watu chini yangu.
A stronghold that gives me control.
Ngome Linaloweza kunielekeza.
Hapana, inayonipa mamlaka,
Ĩrĩa ĩheaga wathani, Ĩrĩa ĩheaga wathani.
inayonipa utawala. People are subdued.
Watu wanawekwa chini.
When you are in the stronghold, you become the commander.
Wakati uko kwenye ngome, Unakuwa wa kuamurisha.
You command every situation.
Unaamurisha hali yoyote.
Biblia inasema he subdues people.
Maandiko yasema anatiisha watu.
Oh, I pray today, as you return to the stronghold, may you take control every situation that is against your life.
Amen. Unaporudi kwenye ngome na uchukua ushukani wa kila hali Ulio kinyume na maisha yako.
Biblia inasema, yes, my high place, my stronghold.
Maandiko makauga ye ni mahali pangu pa juu, Ngome langu.
When I am there, people submit.
Nikiwa pale, Watu wanakaa chini yangu. Amen.
Oh, I pray for submission.
Ninaomba kwa
Devil is a liar. Huu 2026 hatutatawaliwa.
Mwaka ũyũ wa 2026
Sisi sio mateka.
Ithuĩ tũtikũnyitwo mĩgwate.
Katika ngome ambayo ni Bwana, tutachukua mamlaka.
Mwathani arĩ we wĩhitho witũ. Nĩ tũkuoya wathani.
Sasa tunachukua mamlaka kinyume na kila roho anayesimama kinyume nasi.
Nĩ tũroya wathani ngariũko na roho wothe ũrĩa ũrũgamĩte ngariũko na ithuĩ.
For we are returning to the stronghold, place of control.
Kwa sababu tunarudi kwenye ngome letu, Mahali pa kuelekezwa.
So, and the Bible says God is my stronghold, my place of strength.
Hivyo Mungu Mungu ni ngome langu, Mahali pangu pa nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
My place of In him people are subdued under me.
Mahali pangu pa nguvu. Kwake yeye watu wanatiishwa Chini yangu.
So I declare today, people will be subdued.
Natangaza leo, Watu watatiishwa, Pepo watatiishwa, Hali zitatiishwa.
Demons will be subdued. Circumstances will be subdued. You are taking control.
Unachukua mamlaka.
2026, you will harvest abundantly or you will have double harvest.
2026 utavuna kwa utele, ama uwe na maradufu, Kwa kuwa umechukua usukani.
For you will take control. Nothing grows if you have no control.
Iwapo hautatawaliwa.
Hapana. Nikwambie, hauwezi kufaulu bila mamlaka.
Ngwĩre ũũ, ndũngĩgacĩra Gũtarĩ na wathani.
Hauwezi.
Ndũngĩga Amen.
Bwana asifiwe. Ati kila pepo inakuuliza,
Ndaimono ciothe cigakũria, Paulo nĩ tũmũĩ.
ati Paulo tunamjua. Hata huyu Yesu unasema tunamjua.
Ona Jesu ũcio ũrauga nĩ tũmũĩ.
Wewe ni nani?
We wĩ ũ?
Na Biblia inasema hawa wana wa Skefa hawakuwa na mamlaka.
Maandĩko makauga ciana cia Skeva Matiarĩ na wathani.
Walienda nyumbani naked.
Magĩthiĩ mũciĩ Natangaza kwa jina la Yesu, utakuwa na kuelekezwa wa kila hali, kwa kuwa Bwana ndiye ngome letu.
I declare in the name of Jesus, you will have control every situation. For the Lord is our stronghold. As we return to him, no demon shall control our lives.
Tunapomrudia, hakuna pepo zitakazoelekeza maisha yetu.
As we return to him, no evil shall take over our families.
Hakuna uovu utakaochukua usukani jamii zetu.
Let me tell you today, 2026, we shall not be controlled the things of the world.
Nikwambie leo, 2026 hatutaelekezwa Na mambo ya kidunia.
We will control them. We will what we want.
Tutaielekeza, Tutawaonyesha sisi ni akina nani.
Tutasema kile tunataka.
Tukuga kiria tukwenda.
Ndio Baba Mary akisema sitaenda hospitali, I agree with him.
Yes, nakubaliana na yeye.
Ndio sababu he has authority because he is in the stronghold, place of strength and a place of control.
Pepo kwa kuwa ana mamlaka, kwa sababu ako kwenye ngome, mahali pa nguvu Na mahali pa kuelekeza.
So God is our stronghold.
Mungu Ndiye ngome letu. Amen.
Mungu ndiye ngome yetu na twĩ nake tũtigwathwo nĩ ndaimono, tũtigwathwo nĩ wagi, Tũtigwathwo nĩ mĩrimũ.
Ngai niwe wĩhitho witũ, na tukiwa na yeye hatutatawaliwa na pepo, hatutatawaliwa na ukosefu, Hatutatawaliwa na magonjwa, Hatutatawaliwa na shetani.
Tũtigwathwo nĩ shaitani. Twatangaza ũmũthĩ twacoka harĩa twagĩrĩire.
Tunatangaza leo Tukirudi mahali Yehova Mungu wa mbinguni Nĩatũhete wathani.
Jehova Ngai wa matu-inĩ atatupa mamlaka. Wakati aliambia wanafunzi, nimewapa nguvu na mamlaka, na akawaambia mutakanyanga nyoka na nge
Rĩrĩa erire arutwo, nĩ ndĩmũhete hinya na wathani, na akĩmera ũũ, nĩ mũrĩkinyangaga nyoka Na mũtikona ũru.
na hamutaumia. Do you know that is control?
Unajua huko ni kupewa mamlaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaambia Paulo, hii merikebu itakwisha, itabomoka na vitu vyote vitaenda, ni wewe na watu hawa.
Ngai akĩra Jesu akĩra Paulo Ni na indo ciothe nĩ igũthiĩ, No we na andũ aya.
Oh, nimekupatia hawa watu, none of them will die as long as you are with them.
Nĩngũhete andũ aya, hakuna hata moja Iwapo uko na wao.
I declare in the name of Jesus, none of your family will die as long as you are with them at the stronghold.
Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna hata moja wenu atakufa. Mradi tu uko na wao. Ngome letu.
So get control. Wacha kutawaliwa.
Tiga gwathwo.
Now, control, utawala is exercised by speaking.
Wa, wathani ni kufanya mazoezi Kwa kunena.
We hatuwezi kujua vile unaweza kufanya wewe ni mtu wa kunyamaza.
Tutingĩmenya ũrĩa ũngĩka Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũkira.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Wakristo wameshikwa na huyu roho wa uoga.
Wakristo rĩ Nĩ manyitĩtwo nĩ roho wa gwĩtigĩra.
Wacha nisiseme isishikiwe juu.
Reke ndikauge Atĩ ndũkae kũnyitĩrwo igũrũ.
I declare in the name of Jesus, as you enter in the stronghold, nobody can capture your dream.
Natangaza kwa jina la Yesu, unapoingia kwenye ngome, Hakuna yeyote atakayeshika ndoto lako, Hakuna atakayechukua usukani.
Nobody can take over. Bwana asifiwe. Exercise your authority.
Fanyisha mamlaka, Fanyisha mamlaka kuelekezwa kwako kwa kunena.
Exercise your control. speaking. Asifiwe.
Amen.
Usinyamaze.
Ndũgakire.
So God is our stronghold.
Mungu Ndiye ngome letu.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is our stronghold.
Mungu ndiye ngome letu.
So when the Bible says return,
Maandiko ikisema rudi, inasema turudi kwake Mungu, Nĩ tucoke kũrĩ Ngai.
then it is saying tucoke kuri Ngai, turudi kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye ndiye mwamba wetu.
Nĩ tondũ we Nĩwe ihiga ritũ.
Angalia maandiko pia katika Zaburi pia 9.
Tarora maandĩko rĩngĩ Thaburi 9.
Zaburi 9.
Thaburi 9.
Hebu angalia Zaburi 9 na mlango wa 9.
Thaburi 9 Mũhari wa 9.
Psalms 9 and verse 9. 9 9.
9 9.
9 9. Biblia inasema the Lord also will be a refuge for the oppressed, a stronghold in times of trouble.
Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida.
Bwana asifiwe.
Amen.
He will be a stronghold to the oppressed.
Atakuwa ngome kwa wale wamegandamishwa na kufia.
Bwana asifiwe.
Amen.
A stronghold to the people that are in need in times of trouble.
Ngome kwa watu walio na hitaji wakati wa mahitaji.
So that is to say, kutakuwa na shida.
Hii ni kusema Nĩ ũgũkorwo na thĩna.
Hapana.
Eh.
2026, shida hazijakuwa exempted.
2026, Thĩna ndwekweherio.
Wakati Biblia inasema God visits the earth,
Mungu anaposema atatembelea ardhi, Yeye
he grounds the ear. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu dunia hii haitakuwa mteremko.
Nĩ tondũ thĩ ĩno rĩ Ndĩgũkorwo ĩ mũikũrũko tu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwambie, the reason why God must become our stronghold,
Ngwĩre ũũ. Sababu ya Mungu kufanyika ngome letu Ni kwa sababu kutakuwa na shida.
because there will be troubles. Yes.
Ndio.
Nikwambie, Bado kutakuwa na shida na zingine utakutana nazo.
Ngwĩre ũũ. No ũkorwo na thĩna Na ũngĩ no ũgũcemania naguo.
That's why the Bible is saying you must be a prisoner of hope
Ile- Lazima uwe mfungwa wa tumaini, Kwa sababu hata ngome angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩhitho, no nginya weterere Maũndũ nĩ megwĩkĩka wega.
because you're in the stronghold. Kama uko kwa mwamba, lazima mgoje, mambo yatafanyika vizuri. He is a stronghold to the oppressed.
Ye ni ngome Kwa wale wamefinyiliwa.
He is a stronghold in the times of need.
Ye ni ngome Wakati wa mahitaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Natangaza leo, wakati utakuwa na mahitaji, may the Lord become your stronghold in the mighty name of Jesus.
Ndaria ũmũthĩ, mahinda marĩa ũrĩkorwo na mabataro, na Bwana awe ngome lako Kwa jina kuu la Yesu.
A stronghold is a place of strength.
Ngome Ni mahali pa nguvu, Ni mahali pa ulinzi, Ni mahali pa usalama, Ni mahali pa kuelekezwa, Ni mahali pa wokovu.
It is a place of protection. It is a place of safety. It is a place of control. It is a place of salvation. Anything that happens to you this year, may the Lord become your stronghold.
Bwana afanyike ngome lako.
Wakati watu watakuona na waone uko kwa shida, as long as in the stronghold, nataka nikwambie hautazama.
Hĩndĩ ĩrĩa andũ megũkuona mone wĩ thĩna-inĩ, iwapo tu uko kwenye ngome, Ngũkwĩra ndũgũtoberera, Ndũgũtoberera.
Oh, hautazama. Mwaka huu hakuna kuzama.
Mwaka ũyũ gũtirĩ gũthiĩ na thĩ.
Hata wakati, by the way, let me tell you, people will look at you and think you are in a problem.
Watu watakutazama Na wafikirie uko kwenye shida, lakini katika halisia hauko kwenye shida Kwa sababu uko kwenye ngome Kwa jina la Yesu, kwa sababu wakati shida itatokea, Ngome itatupigania.
But in the real sense, you will not be in a problem because you are in the stronghold. In the name of Jesus. Because when problems appear, the stronghold will fight for us. Bwana asifiwe.
Amen.
So the Lord is a stronghold in times of need.
Bwana ni ngome letu Wakati wa mahitaji. Amen.
The Lord is a stronghold to the oppressed.
Bwana ni ngome letu Kwa wale wamefinyiliwa.
Every oppression shall not find any legal act, any reality in our lives.
Kila kufinyiliwa hakutapata jambo lolote. Maisha yoyote, maisha hali yote maishani mwetu.
Bwana asifiwe. Hatutagandamizwa, hatutagandamizwa.
Tũtingĩona ũru, Tũtingĩona ũru.
We shall not be oppressed in the areas of our businesses, in our marriages, hallelujah, in our health.
Hatuwezi gandamizwa katika maeneo ya biashara, katika ndoa zetu, Katika afya zetu.
There shall be no oppression.
Hakutakuwa na kugandamizwa.
That is why we said in the morning, you shall not appear in shame.
Hapo ndipo tumesema asubuhi, Hautapata na kuona aibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You shall not appear in discouragement
Hautapata kushushika moyo kwa sababu Bwana atakuwa ngome lako Kwa wakati wa mahitaji.
because the Lord shall be a stronghold in times of need. So let me tell you, beloved, 2026, there will be times of need, but a stronghold have been provided.
Niwaambie wapendwa, 2026 utakuwa ni wakati wa hitaji wa mahitaji, Lakini ngome letu litatutwalia.
There shall be times of need.
Kutakuwa wakati wa mahitaji,
There will be times when the devil wants to oppress people.
Kutakuwa na wakati shetani atataka kugandamisha watu.
Yes.
Ndiyo.
But when oppression comes, the Lord shall appear and will fight for you in the name of Jesus.
Lakini wakati kufinyiliwa kunakuja, Bwana atatokea, atatupigania Kwa jina la Yesu.
So what I want you to understand is that a stronghold is a place of help.
Nataka uelewe, ngome Ni mahali pa msaada.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mahali pa msaada, na hapo ndipo Bwana anatuahidi, anasema kujeni hapo niwasaidie, kujeni hapo muvune maradufu, kwa sababu kuna mambo ya dunia yanataka kutukataza.
Ni handũ ha ũteithio, na hau niho Ngai atwĩrĩire, akauga atĩrĩrĩ, Cokai hau ndĩmũteithie, ũkai hau mũgethe maita merĩ, nĩ tondũ kwĩna maũndũ ma thĩ Marenda gũtũgirĩrĩria.
Oppression would want to deny us our double harvest.
Kule kufinyiliwa kunataka kutunyime Kuvuna maradufu, lakini Mungu ameamua Atakuwa ngome letu.
But the Lord have decided he shall be our stronghold. In the book of Nahum,
Kwenye kitabu cha Nahum,
I still want to remind you of the stronghold.
Nataka bado niwakumbushe ngome ni nini.
Hallelujah.
Amen.
Nahum.
Nahum,
Nahum
kitabu cha Nahum Sura ya kwanza.
chapter 1. Bwana asifiwe.
Amen.
Chapter 1 and verse 7.
Sura ya kwanza mstari wa 7.
Nahum chapter 1 and verse 7. Are we there? Yes. The Bible says the Lord is good.
Maandiko yasema Bwana ni mwema,
A stronghold in the days of trouble.
Ni ngome siku ya taabu,
And he knows those who trust in him.
Nao naye huwajua hao wamkimbiliao.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
Huh?
Yes.
The Lord is And his goodness has come to us as a
good. Na wema wake Umekuja kwetu kama ngome.
So the stronghold that we are entering in
Ngome ambayo twaingia ndani yake Ni wema wa Mungu.
is the goodness of the Lord. Bwana ni mwema na wema wake utakuwa ngome yetu.
Ngai nĩ mwega na wega wake Ũgũkorwo wĩhitho witũ.
So tukiingia kwa ngome tutakuwa kwa wema wa Bwana.
Twaingĩra thĩinĩ wa wĩhitho Tukona wega wa Ngai. Amen.
Yeye ni ngome ya mahitaji kwa sababu yeye ni mwema.
We nĩ wĩhitho wa mabataro Nĩ tondũ we nĩ mwega.
Oh, hallelujah.
Amen.
Wacha nikwambie, Bwana ndio ngome yetu.
Reke ngwĩre, Mwathani rĩ Nĩwe wĩhitho witũ.
So Biblia inaposema rejeeni kwa ngome, inasema rejeeni kwa Bwana.
Maandĩko makiuga cokai wĩhitho-inĩ, marauga atĩrĩrĩ, cokai Kũrĩ Mwathani.
Coka kwĩ Mwathani.
Rudi kwa Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rejea kwa Bwana, Rejea kwa Bwana, maana katika yeye ametangaza, he has declared ya kwamba he will restore.
Rudi kwa Bwana. Coka kũrĩ Mwathani nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ arĩtie akauga ametangaza Atarejesha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Double upon you.
Maradufu juu yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
So, kile nataka uelewe ni ya kwamba you now know what is a stronghold.
Ngwenda ũnyite ũũ. Sasa unajua Ngome ni nini.
Bwana asifiwe.
Amen.
But the Bible says those that are returning, Bwana asifiwe, are prisoners of
Maandiko yasema wale wanaorejea, Amen, ni wafungwa wa tumaini. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
These are not people who doubt.
Hawa sio watu walio na shaka.
Hawa ni watu ambao watashikilia pasipo kujali kile kinaendelea.
Aya nĩ arĩa mekũnyitĩrĩra Matekũmakio nĩ ũrĩa kũrathiĩ.
Watu ambao ni wafungwa wa tumaini.
Arĩa mohetwo Ohwo a kĩrĩgĩrĩro.
Yani wewe umefungwa na tumaini.
We wĩ muohe Nĩ kĩrĩgĩrĩro.
Yani hata mambo yakiwa namna gani hauwezi ondoka kwa imani.
Ona maũndũ mangĩkorwo atĩa ndũngĩehera Thĩinĩ wa wĩtĩkio.
Wapendwa, nikwambie, tumaini ambayo haikupeleki kwa Mungu
Mwendwa ngwĩre, kĩrĩgĩrĩro rĩ kĩrĩa gĩtegũtwaraga kwĩ Ngai rĩ Ti kĩrĩgĩrĩro.
sio tumaini. Imani ambayo haikupeleki. Unajua watu wako na imani za aina nyingi, wanaamini ati biashara zao zitawapea everything.
Andũ mena mawĩtĩkio ma mĩthemba ĩtiganĩte, magetĩkia biacara ciao Nĩ cikũmahe kĩndũ gĩothe.
Wanaamini every faith that does not take you to God,
Magetĩkia kila imani ambayo haikupeleki kwa Mungu Sio imani.
it is not faith. Every hope that is not connected to God, That is not hope.
Kila tumaini ambalo halijashikamanishwa na Mungu si tumaini.
Return to your stronghold, you prisoners of hope.
Rudi kwenye ngome lako, Enyi wafungwa wa tumaini.
So the prisoners of hope will return to their stronghold.
Kwa hivyo wafungwa wa tumaini Wanarejea kwenye ngome lao.
Their hope will connect them with the stronghold because they need it.
Tumaini lao litawashikamanisha na ngome Kwa sababu wahitaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa natafuta maandiko,
Rĩrĩa ndĩraroraga na gũcaria maandĩko,
one of the prisoners of hope,
moja ya wafungwa wa tumaini, nimegundua ni nyingi, no ndĩrona mũhiano mwega Wa Elija.
I realized that there are so many, lakini nikaona example nzuri ya Elisha. Wa Elisha.
Elija rĩ,
Elisha wakati ambapo anafuata Elijah, wakati ambapo ako karibu kuondoka Elijah.
Elisha rĩrĩa arũmagĩrĩra Elijah, rĩrĩa arĩ hakuhĩ kuoywo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Elisha, he has hope for something.
Na Elisha rĩ, alikuwa na tumaini Kwa ajili ya kitu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anapomfuata Elisha na wana wa manabii,
Rĩrĩa mũrũmagĩrĩra Elisha na ciana cia anabii walimshusha moyo
they discourage him ili ya kwamba asiende.
Nigetha ndakae gũthiĩ.
But this man was prisoner of hope.
Lakini huyu mtu alikuwa tumaini, nĩaregire kwehera kwa sababu alijua kile Naomba kwa jina la Yesu na uonekane ukiwa mfungwa wa tumaini, Ndukae kwehera kĩrĩgĩrĩro-inĩ.
Alikataa kuondoka, for he knew what he had. I pray in the name of Jesus, may you appear as a prisoner of hope. Usiondoke kwa tumaini. Shetani akisema nini?
Ona shaitani akiuga atĩa.
If you read Second Kings,
Ukisoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili.
Second Kings, let us read Second Kings, Second Kings. I want to give you an example of a prisoner of hope.
Nataka nikupe mfano wa mfungwa wa tumaini.
Chapter 2.
Sura ya pili.
Second Kings chapter 2.
Wafalme wa Pili.
A prisoner of hope is a person who will never move.
Mfungwa wa tumaini Ni mtu yule haondoki.
He will never be discouraged.
Hatashushika moyo.
No matter what the devil says.
Haijalishi kile shetani anasema.
Because he knows what he needs.
Kwa sababu anajua kile anataka.
Second Kings chapter 2.
Wafalme wa Pili Sura ya pili.
If you read from verse 1,
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza.
Second Kings.
Wafalme wa Pili.
And it came to pass when the Lord was about to take up Elijah into heavens by a whirlwind, that Elisha went with Elisha. Elijah went with Elisha from Gilgal.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo Na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwapo Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia
Hebu soma verse 9. Hiyo inajirudia. Hiyo inajirudia ya kwamba Elisha tells him to be to wait, abaki mahali pale, na wana manabii wanamwambia mtumishi wako anaenda. Hebu enda verse 9.
Verse 9 inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Now listen.
Sikiza.
Elisha wanted a double portion.
Elisha Alitaka maradufu ya upako.
He knew what he wanted.
Alijua kile anachotaka.
And he knew where it was.
Na alijua kiko wapi.
Bwana asifiwe.
Amen.
He knew what he wanted.
Alijua kile anataka.
And he knew where it was.
Na alijua iko wapi.
Bwana asifiwe.
Amen.
So anapoambiwa ya kwamba kaa hapa Gilgali, Bwana amenituma maeneo mengine, anamwambia as long as the Lord liveth, Sitakuacha.
Rĩrĩa arerwo rĩ, rĩrĩa arerwo ikara haha Giligali, Ngai nĩandũmĩte kũndũ kũngĩ. Akamwĩra kama jinsi Bwana wako aishivyo, ndigũgũtiga.
Watu wa tumaini, prisoners of hope, do not give up no matter the discouragement.
Andũ a kĩĩrĩgĩrĩro, wafungwa wa tumaini, hawarushi mikono, Na haijalishi vile kushika moyo kumetokea.
Bwana asifiwe. Let me tell you, beloved, hata wana wa manabii wakamwambia, kwani haujui
Nikwambia mpendo, ona ciana cia anabii makĩmwĩra ũũ, atĩ ndũramenya mwathani waku nĩekuoywo ũmũthĩ,
bwana wako atachukuliwa leo? You have no need to follow him.
Hauna haja kumfuata.
But Elisha knew what he wanted.
Lakini Elisha Alijua kile anahitaji.
A prisoner of hope, number one, he knows what he wants and he knows where it is and he follows the place.
Mfungwa wa tumaini, la kwanza, anajua kile anataka na anajua kiko wapi Na anafuata mpaka mahali pale.
Wacha nikwambie, lazima ujue vitu vyako viko wapi.
Ngwĩre ũũ, No nginya ũmenye indo ciaku ciĩha.
I want to tell you today, your life is in
Nataka nikwambie leo, maisha yako iko kwenye ngome.
Your success.
Kufaulu kwako, wewe ni mfungwa wa tumaini, Lazima upatane na ngome lako,
So you are prisoner of hope must join with the stronghold. Na usiondoke kwa Mungu hata wakisema nini.
na ndukae kwehera harĩ Ngai Ona mangiuga atĩa mwaka ũyũ, ona mangĩkwagithia hinya atĩa.
Mwaka huu hata wakikudiscourage, Biblia inasema ya kwamba Elijah alimwambia mara kadhaa
Maandĩko makauga Elijah akĩmwĩra maita maigana ũna
na hakukubali.
Na ndetĩkĩrire.
Hata wana wa manabii walimwambia mara kadhaa.
Ona ciana cia anabii No ciamwĩrire maita maigana ũna.
Elisha, Elijah akamuuliza, what do you want?
Elisha rĩ, Elijah akĩmũria atĩrĩrĩ, Ũrenda kĩ? Unataka nini?
Akamwambia, a double portion
Akĩmwĩra ũũ, maradufu Ya roho yako.
of your spirit. Elijah akamwambia, you have asked of a hard thing.
Elijah akĩmwĩra, Umeitisha kitu ngumu.
Wapendwa, nikwambie, mambo mengine unataka ni magumu.
Mwendwa ngwĩre, maũndũ mangĩ ũrenda Nĩ maritũ.
Mimi nakwambia, maũndũ mamwe ũrona tarĩ mahũthũ Ni maritũ.
Ngakwĩra ũguo, mambo mengine unaona kama ni rahisi, Ni magumu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Some of the things you need, some of the things you are asking, they are hard.
Mambo mengine unahitaji, mambo mengine unaitisha Ni magumu,
Hayawezi kupokelewa bila kuwa mahali fulani.
matingĩamũkĩrwo Ũtarĩ handũ hana.
So Biblia inasema Elijah akamwambia, ukiniona nikichukuliwa,
Maandĩko makauga Elijah akĩmwĩra ũũ, wona wanyona ngĩoywo,
ukinio unajua Elisha walipovuka Jordani, hata yeye alivuka, lakini sio yeye aliondoa mto.
wanyona nĩũĩ Elisha rĩ, rĩrĩa marũgire rũĩ rwa Jordan, onake nĩ arũgire, No tiwe weheririe rũĩ.
Hakuogopa, Alijua huyu jamaa akienda anipokee kile ninataka, ngũcoka ndĩ wika na Jordani ndĩkũngiria.
Ndetigĩrire. Nĩamenyire mũndũ ũyũ athiĩ na nyamũkĩre kĩrĩa ndĩrenda. Nitarudi peke yangu. Na Yordani haitanizuia.
I declare in the name of Jesus, as you appear with our Father, the Lord will help us in visions in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu. Unapopatana na Baba yako, Mungu atasaidia wakati wa mambo. Kwa jina la Yesu.
Bwana akikupa idea, utaenda kwa hiyo idea and it will be a fruit.
Ngai akũhe rĩciria, nĩũgũthiĩ rĩciria rĩu Na litazaa matunda.
Bwana asifiwe.
Amen.
So akamwambia, I want to give you a test.
Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Nataka nikupatie jaribio, Kĩgeranio.
Mtihani. Ukiniona nikienda, kile unataka utakiona.
Wona wanyona ngĩoywo, kĩrĩa ũrenda Nĩ ũgũkĩona.
Usiponiona,
Wona waga kũnyona,
ujue vile utavuka
ũmenye ũũ, ũmenye ũrĩa ũkũrũga Jordani.
Yordani.
And the Bible says he never answered that because he knew what he wanted.
Maandĩko makauga hakujibu hayo kwa sababu alijua kile anataka.
Father, I thank you in the name of Jesus.
Baba, nakushukuru.
We know what we want.
Wajua kile tunataka.
Wapendwa, tunajua kile tunataka.
Nĩtũĩ kĩrĩa tũrenda.
Hatuwezi kusafiri ndani ya mwaka kama watu hawajui kile wanataka.
Tũtingĩthiĩ thĩinĩ wa mwaka Tondũ mataramenya kĩrĩa marenda.
Ni maeneo gani unataka double harvest?
Nĩ maũndũ-inĩ maigana ũrenda magetha maita merĩ.
Wewe wachana kusema tu double harvest.
Eh, tiga kuuga magetha Nĩ maũndũ-inĩ marĩkũ?
Ni maeneo gani? Asifiwe. Hebu niulize huyo jirani, hii double harvest unasema nini?
Ũrĩa ũcio mũriganĩtie nake. Magetha maya maita merĩ rĩ, Hii ni nini?
Hii double harvest unasema what is this? Ni maeneo gani unataka double harvest?
Nĩ maũndũ-inĩ marĩkũ Ũrenda magetha maita merĩ?
Lazima ujue.
No nginya ũmenye. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Don't speak of double harvest.
Usinene kuhusu mavuno maradufu.
I want double of your spirit.
Nataka maradufu ya roho wako.
And Elisha said, this is hard.
Hallelujah. Na akasema Elisha, hii ni ngumu.
But when you see me,
Utakaponiona Utapokea.
you will receive. So Elisha, upepo wa moto ukaja
Elisha, Rũhuho runene rũgĩũka Na rũkĩmuoya.
na ikamchukua. Na Elisha, he was awake.
Nake Elisha Alikuwa makini.
I pray in the stronghold, may you be awake.
Naomba katika ngome uwe makini.
In the stronghold, may you be awake.
Katika ngome uwe makini.
May you discern the times.
Na upate kugundua nyakati Na uelewe nyakati.
May you understand the times. Biblia inasema akaona akienda, akasema, my father, my father Elijah.
Maandĩko makauga akiona agĩthiĩ, akiuga atĩrĩrĩ, baba yangu, baba yangu Elijah.
Na akaruka, akashika koti.
Na akĩrũga, Akĩnyita igoti.
Kumbe alikuwa anajua how will he connect with the double anointing.
Alijua jinsi ya kujishikamanisha na upako maradufu.
He knew. He need, hakuwa anahitaji Elijah akiwa wote.
Ndabataraga Elijah wothe. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alihitaji the mantle.
Alihitaji lile vazi.
Biblia inasema ya kwamba alipomshika koti ikararuka, Na baada ya confusion hiyo,
Maandĩko makauga rĩrĩa anyitire vazi rĩgĩtarũka. Na katika hali ya kuchanganyikiwa kule,
hata ile mantle ikachomoka kwa mikono ya Elijah.
vazi lile Rĩgĩcomoka moko-inĩ ma Elijah.
Elisha akajua basi, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda, nimepokea ninachokihitaji.
Ah, Elisha akĩmenya nĩ hakuna kitu kingine nataka. Nimepokea Reke katika ngome, kama wafungwa tumaini, Utapokea kile unahitaji.
Let me tell you something. In the stronghold, as a prisoner of hope, you will receive what you need. Kama ni wisdom, you will receive.
Angĩkorwo nĩ ũũgĩ, Utapokea.
Kama ni knowledge, kama ni understanding.
Angĩkorwo nĩ ũmenyo, Angĩkorwo nĩ ũmenyo.
Let me tell you, beloved, double portion is in the grace.
Nikwambia mpendwa, maradufu Iko katika neema, Iko katika hekima.
It is in the wisdom. Kuna kitu nahitaji kujua.
Kwĩna kĩndũ ũrabatara kũmenya.
Oh, Bwana asifiwe.
Oh, yes.
Wagi witũ rĩ, ibia ikoragwo kũnene, nĩ kwaga kũmenya ũrĩa tũngĩka.
Ukosefu wetu si pesa ziko bali, ni kukosa kujua Jinsi ya kufanya.
Mwathani arogocwo.
Amen.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
In the stronghold, may you know what to do.
Katika ngome, na ujue kila utafanya.
May the Lord release knowledge.
Na Bwana achilie hekima.
Katika stronghold, Biblia inasema Elisha alipopata
Katika ngome, maandĩko makauga Elisha rĩ, rĩrĩa onire
ile vazi,
rĩrĩa onire nguo ĩyo,
akapata the
akĩoya mantle ama vazi.
hata hakushinda Hakushinda Elisha ameenda wapi?
Ona ndatire akĩũria Elijah athiĩ kũ.
Alipenduka kwa Jordan, akaiambia, in the name of God
O kwĩhũgũra tu Jorodani, akĩmĩra ũũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa Elijah atungatagĩra, We hingũka.
who Elijah serves, wewe funguka. Na akapigwa na mantle.
Na arĩ na nguo.
The first miracle.
Muujiza wa kwanza.
Oh, mtu wa Mungu, acha nikwambie, kuna mambo utataja ushangae.
Mũndũ wa Ngai akengwĩre. Kwĩ maũndũ ũkũgweta Ũmake.
Maana kengwire kwĩ maũndũ ũkũhutia magarũrũke ũmake.
Kuna mambo utaguza Yabadilike ushangae.
Fiwe kwa sababu you know you have received what you need in the strong in the stronghold.
Nĩ tondũ nĩ ũkũmenya umepokea kile unahitaji Katika ngome.
Biblia inasema akavuka na alipofika kwa wana wa manabii,
Maandĩko makauga akĩrũga rũĩ rũu. Na rĩrĩa akinyire kũrĩ ciana cia anabii, maandĩko makauga
Biblia inasema hivi, walipoona ya kwamba nguvu za Elijah ziko juu ya Elisha, wakamuinamia.
rĩrĩa monire hinya wa Elijah wĩ igũrũ rĩa Elisha, Makĩmũinamĩrĩra.
Tangaza kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu wa mbinguni zitakazokuwa juu yako, people will submit, they will bow, situations will bow.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Ngai- rĩrĩa ũgũka igũrũ rĩao, watu watatiishwa, watainama, Hali zitainama.
So he took control.
Akachukua mamlaka.
Hawa walisema hatuwezi kumfuata, anaenda.
Au maugire atĩrĩrĩ, tũtingĩmũrũmĩrĩra, Nĩ gũthiĩ arathiĩ.
Prisoners of hope, they will follow until they receive it.
Wafungwa wa tumaini wanafuata Mpaka wapokee.
Hawezi kuachilia, Hawezi, as long as you don't have it, you will keep on following it.
Matingĩrekereria. Matingĩrekereria. Iwapo hauna, Utaendelea kufuata.
Bwana asifiwe.
Amen.
And let me finish by telling you, a prisoner of hope will receive what they need.
Nimalize kwa kusema, wafungwa wa tumaini Watapokea kile wahitaji.
Return to the stronghold, you prisoners of hope.
Rejea kwenye ngome, Enyi wafungwa wa tumaini, kwa kuwa kwa hayo Natangaza, yes, natangaza kwa wafungwa wa tumaini watapokea Maradufu.
For by that I declare. I declare to the prisoners of hope, they will receive double. Prisoners of hope, they will receive.
Wafungwa wa tumaini Watapokea.
So prisoners of hope will not miss their destiny.
Wafungwa wa tumaini Hawatakosa hatima yao.
Wewe ngoje Bwana, weka tumaini lako sio kwa pesa, kwa Jehova.
Wewe wĩhitho wa Ngai, we kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku ti mbia-inĩ, Nĩ kũrĩ Jehova.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, most of the things we need,
Endwa, mambo mengi twahitaji Haiko kwenye pesa zetu.
they are not in our money. No matter how much we have.
Haijalishi jinsi ama wingi tulizo nazo.
Bwana asifiwe.
Amen.
What we need, it is not in people.
Kile twahitaji Haikiko kwa watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm telling you, ukitaka double harvest this year,
Nakwambia, ũngĩenda magetha maita merĩ mwaka ũyũ,
lazima umtumainie Mungu mpaka watu waseme ni ujinga.
no nginya wĩrĩgĩrĩre Ngai Nginya andũ mauge nĩ ũrimũ.
Njetereire Ngai, ninangoja Bwana, ninamgoja Bwana, ninamgoja Bwana, ninamgoja Jehova.
Nimemngojea Mungu, nangojea Mungu, Njetereire Ngai, njetereire Mwathani, Njetereire Jehova Ngai.
Mimi ni mfungwa wa tumaini, nitamtarajia mpaka mambo itendeke.
Niĩ ndĩ mwohwo wa kĩrĩgĩrĩro, nĩ ngũmwĩrĩgĩrĩra Nginya maũndũ mekĩke.
So a prisoner of hope, mũndũ ũrĩa wĩikaraga hau nginya maũndũ magĩre, mũndũ ũrĩa ũtarekagĩrĩria, mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, ona andũ othe mathiĩ, Niĩ ngũtigwo haha.
Mfungwa wa tumaini ni mtu anayekaa pale mpaka mambo yawe mazuri, yule haachilii, yule anayesema hata wote wakienenda wapi, Nitabaki hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tondũ nĩ mamenyete kĩrĩa marenda.
Kwa sababu wamejua Kile wanahitaji.
Sasa kama tumaini lako liko Baraka,
Angĩkorwo kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩ Baraka, Ndio,
eh? Kama Mungu amesema hapa ndio utajiri wako huko,
Angĩkorwo Ngai nĩaugĩte ũtonga waku wĩ gũkũ, Ndio,
ha? Naenda wapi?
Ũrathiĩ kũ?
Ngoja.
Eterera.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes.
Ndio.
Unajua jana wa Daudi, Biblia inasema ya kwamba walipomfuata Daudi akiwa kijana mdogo, Biblia inawataja kama watu maskini, watu wa madeni, watu ambao walikuwa wamerarukiwa,
Anake a Daudi, maandĩko makauga rĩrĩa marũmĩrĩire Daudi e mwanake mũnini, maandĩko mamagweta ta andũ mena thĩna, andũ mena mathirĩ, andũ matarĩ nguo, No makĩrũmĩrĩra Daudi.
lakini wakafuata Daudi. And after some time they were mighty man of valor,
Na baada ya muda walikuwa watu wenye nguvu na uwezo, Andũ anene a mbara.
watu wakuu wa vita. God had changed them.
Mungu aliwabadilisha.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, Gojea mpaka kitu kitendeke.
Wait until something happens. Wait until something happens.
Gojea mpaka kitu kitendeke.
And the best place to wait, it is at the stronghold.
Na mahali pazuri pa kugojea Ni katika gome,
It is not in your business.
Si katika biashara, Katika, sio katika mme na mke wako, Ti kũrĩ ciana iria cia Amerika.
It is not in your wife and husband. Sio kwa watoto walio Marekani. Ngai nĩatũmĩre mũndũ o wothe.
Mungu atumie watu yote, lakini tutakuwa na Mungu akitumia wengine.
No tũgũkorwo na Ngai akĩhũthĩra arĩa angĩ. I declare in the name of Jesus.
Natangaza kwa jina la Yesu, atupe neema, Tuwe wafungwa tumaini.
The grace to be a prisoner of hope. Receive the grace to return to the stronghold.
Pokea neema kurejea Kwenye ngome lako.
Receive the grace to receive the declaration
Pokea neema ya kutangaza kupokea tangazo
of the return of the double.
ya kurejea Ya maradufu.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu, pokea neema, Pokea neema, Amũkĩra ũtugi mwaka ũyũ, ũtugi wa Jehova Ngai nĩ ũgũkorwo igũrũ rĩaku.
Receive the grace. Receive the grace. Pokea neema. Mwaka huu neema ya Jehova itakuwa juu yako. Usiondoke.
Ndũkae kwehera, Ndũkae kwehera, ona mangiuga atĩa.
Usiondoke. Hata wakisema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwaka huu kuna mabadiliko
Nĩ tondũ mwaka ũyũ kwĩna ũgarũrũku
yatakayotokea.
Ũrĩa ũkumĩra.
Eh?
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Eh?
Amen.
In this church, a lot will happen.
Mengi yatatendeka.
But the teacher says, I know my master is going.
Najua bwana wangu anachukuliwa.
I'm not saying I am going.
Lakini sisemi haendi.
Sisemi ninaenda.
Ndirauga nĩ ndĩrathiĩ.
Ninasema there might have a lot of changes.
Ndĩrauga ũũ. Kunaweza kuwa na mabadiliko mengi.
Pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
No matter what happens, you must be a prisoner of hope.
Haijalishi kile kitendekacho. Lazima uwe mfungwa wa tumaini.
Ngai ũrĩa wagwĩtire baraka, ndũgetĩkĩre kuma gũkũ Ngai atakũnete kĩrĩa gĩ gĩaku.
Mungu aliyekuita baraka, usikubali kutoka huku kabla ya Mungu kukupatia kile ambacho ni chako.
Ndatangaza thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Gũkũ nĩkuo ũtonga waku ũrĩ.
Natangaza kwa jina la Yesu. Hapa
Gũkũ nĩkuo indo ciaku irĩ.
Vitu vyako viko hapa ndani ya Mungu Thĩinĩ wa rĩtwa la Yesu.
Katika jina la Yesu. Listen, beloved.
Sikiza mpendwa, mfungwa wa tumaini Lazima agojee.
A prisoner of hope must wait. He must not give up.
Lazima asiachilie, Asishushike moyo.
He must not be discouraged. He must not be diverted.
Lazima asiondolewe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie mambo kwa macho.
Ndukarore maũndũ na maitho.
Hata wakiwa wengi.
Ona marĩngĩkorwo marĩ aingĩ.
50 sons of prophet.
Hawa walikuwa wana wa manabii 50 mara tatu
50 times 3 150.
Magoka 150.
Speaking repeatedly to one man.
Wakiongea na kurudia kwa mtu mmoja.
Kama ni wewe, si ungesema anga nĩguo.
Angĩkorwo nĩ wewe Ithe ndũngĩaugire pengine ndivyo.
Aya makĩrĩ anabii.
Si hawa pia ni wana wa manabii.
Alafu ushikanishe na mkubwa wako.
Na ũnyitithanie na mũnene waku Onake arakwĩra tigwo.
Baki. Lakini kwa sababu ya kile unahitaji.
No nĩ tondũ wa kĩrĩa ũrabatara.
Oh, natangaza jina kwa jina la Yesu.
Oh, ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hautaachilia mpaka upokee katika jina la Yesu.
Ndũkũrekereria nginya wamũkĩre Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Inamisha uso wako.
Inamia ũthiũ waku.
Mwambie Bwana, ninatangaza double harvest is my portion.
Ĩra Mwathani ndaria maradufu ya mavuno ndiyo sehemu yangu Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In 2026, double harvest is my portion.
Katika mwaka wa 2026 mavuno maradufu ndiyo sehemu yangu kwa sababu ninarejea kwenye ngome na mimi ni mfungwa wa tumaini na ninapokea tangazo ya kurejeshwa ya maradufu Kwa jina la Yesu.
For I am returning to the stronghold and I am a prisoner of hope and I receive the declaration of the restoration of double in the name of Jesus. I declare my life I will wait in hope of what I need in the name of Jesus.
Natangaza maishani mwangu nitangojea nitatumainia kwa kila ninayohitaji kwa jina la Yesu.
Open my eyes that I may see what I need.
Fungua macho yangu ili nione kila nahitaji.
Open my eyes that I may see where it is.
Fungua macho yangu ili nipokee Mahali ilipo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare today, I receive the grace.
Natangaza leo napokea neema, napokea neema, napokea neema, napokea neema ya kufanyika mfungwa wa tumaini.
I receive the grace. I receive the grace. I receive the grace to be a prisoner of hope. I receive the grace to receive double harvest in the name of Jesus.
Nimepokea neema kupokea maradufu ya mavuno kwa jina la Yesu.
And in this year, I declare I am among them that will harvest the double.
Na katika mwaka huu ninatangaza mimi ni miongoni mwa wale watakaovuna maradufu, watavuna maradufu kwa miaka na mambo yote.
Will harvest double in all areas Of my life.
Ripashelabalabaganaste.
In the name of Jesus.
Yes, Jehova, Jehova ni wewe. Ninakushukuru, ninakutukuza.
Let me tell you something as we pray.
Nikwambie kitu tunapoomba.
There is nothing in your life
Hakuna kitu chochote maishani mwako
that God cannot provide
ambacho Mungu hatakosa kukupatia
in double.
Katika maradufu.
Let me tell you.
Nikwambie,
Maybe you think it is difficult.
Pengine unafikiria ni ngumu.
Elijah said, "This is a hard thing," but he still received.
Elijah akasema, jambo hili ni ngumu, Lakini alipokea.
I want to say to you, some of these things might be difficult, but you will receive it.
Nataka niseme kwako, mengine ya mambo haya inaweza kuwa ni magumu, Lakini utaipokea.
There is no area in your life that God cannot provide
Hakuna maeneo katika maisha yako ambayo Mungu hatakosa kukutwalia Katika maradufu.
in double. May it be health, may it be ministry.
Ni katika afya yako, Katika huduma.
I declare today, receive the grace.
Natangaza leo, Pokea neema, Pokea neema, Pokea neema, pokea neema, pokea maradufu kwa kila maeneo Ya hitaji lako kwa jina la Yesu.
Receive the grace. Receive the grace. Receive the grace to receive double in every area of your need. In the name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, twakushukuru, Twapokea neno lako, Neno la mwaka.
We receive your word. The word of the year. We declare today, we are returning to our stronghold.
Twatangaza leo, sisi tunarudi Kwenye ngome letu.
The Lord our God, who is our stronghold, we declare prisoners of hope, and we receive your promise.
Bwana ambaye ni ngome letu, twatangaza sisi ni wafungwa wa tumaini, Na twapokea ahadi yako ya kwamba tunapokea maradufu kwa kila maeneo Kwa jina la Yesu.
We are receiving double area in the name of Jesus. Therefore, Lord, we thank you.
Baba, twakushukuru.
Even as we wait, we thank you today that you will open our eyes to see our double in every area in the name
Bwana, tunapongojea tunakushukuru leo ya kwamba ufungua macho yetu tuone maradufu kwa kila maeneo